Tumeweza kufika katika mji huu wa Ifakara na tumepokelewa na kijana wetu hapa Juma, ambaye yeye ndiye msimamizi mkuu wa taasisi ya Al-Firdaus Foundation katika mji huu wa Ifakara. Anasimamia mambo mengi, amesimamia masala mazima ya visima, lakini pia tuna mambo ya uchinjaji wa ng'ombe, mbuzi kwa ajili ya kugawa katika familia maskini katika vipindi mbalimbali, na hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea katika sikukuu ya Haji. Vile vile kuna members wetu ambao wanatoa vichinjwa vya mbuzi kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 ambapo tutakamilisha sikukuu ya Idi, lakini pia na vipindi vingine vile vile kupitia mwenyekiti hapa Sheikh Said Ahmed Saif Al-Khaifi, huwa kuna watu wanatoa sadaka zao kwa ajili ya wagonjwa wao ama mambo yao mbalimbali, basi huwakilishiwa hapa ndugu yetu Juma, naye huweza kusimamia zoezi hilo na kugawa kwa wanakijiji wa maeneo haya. Tunamshukuru sana kwa uaminifu wake, lakini pia kwa uchapaji kazi wake, kusimamia na kuipa heshima kubwa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia, kiasi kwamba mpaka wageni mbalimbali ambao wanakuja na kuona kazi zao ambazo zimefanywa miaka mitatu, miaka minne nyuma, bado ziko hai, bado zinaendelea, bado zinaleta manufaa kwa wananchi. Hii ni furaha kubwa kwa wale waliotoa, lakini pia sisi viongozi wakuu ambao makao makuu yetu yako jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na akuzidishie uaminifu na usimamizi wa kazi hizi za kijamii.
Amin. Amin.
Asante.
Na mimi nashukuru katibu.
Inshallah, nashukuru sana.
Mimi sina mazungumzo, yote ishamaliza ndugu yangu, lakini tumshukuru Mr. Juma kwa kazi zake na uaminifu wake tunampa sisi na dhamana za watu kuzipeleka inavyotakiwa. Tumshukuru sana, tuomba Mungu aendelee na moyo huo na tusaidie katika grupu yetu Firdausi kwa kazi zake anazofanya inshallah.
Amin. Na mimi nakushukuru mwenyekiti, kwani wewe ndiye mwenye uwezo wa kufanya mawasiliano na kuleta vyote ambavyo vinapatikana kwa Ifakara, kwani bila wewe hakuna kitu ambacho kinawezekana, kushirikiana na katibu Sheikh Sare.
Shukran,
Wewe kwa hilo mimi nawashukuru sana. Tupo pamoja, tufanye kazi pamoja. Asanteni sana.
inshallah. Asante.